Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na video mbalimbali ambazo bado watu hapo jana watu walienjoy kweli kweli. Watu jana walifurahi kweli kweli. Ni moshi tu. Hapa bwana kuna video ambayo naona ni moshi tu. Ni moshi tu. Hii ilikuwa ni party ya kwake ya album ya kwake Zuchu ambako watu walikwenda pale kina Idi Santos, D-Voice, Diamond Platnumz mwenyewe, Zuchu, Zcutie, watu wengi, Mr. LG na watu wengine kadha wa kadha. Wasanii na mastaa kibao walikuwepo kwenye hiyo party. Sasa kuna video hapa bwana ambayo imeweza kupostiwa hapa, vibe ambavyo lilikuwa ni moshi tu. Watu wanakula shisha kama hawana akili timamu, kula shisha mwanzo mwisho. Na hapa comment za watu ni nyingi, ambapo huyu hapa anasema kwamba mnisaidie kutagi hao mapacha maana wana juhudi hatari. Huyu akaja akawatagi hapa, wanaitwa Chops Twins. Sasa kwamba nilichogundua Mr. LG anapiga piano kuliko Estukizi. So hapa anasema baada ya kuona watu ambao wanavaibika na nyimbo za Zuchu, anasema kwamba alichogundua ni kwamba Mr. LG anapiga piano hatari kuliko Estukizi. Huyu akaja akasema kwamba ila Idi Santos akaweka emoji za moto na kunyosha mikono juu. Kwa sababu kwamba anasema kwamba sema huu mwaka ni hatari, akaweka emoji ya love. Kwa sababu kwamba keleleni sasa jamani. Huyu akasema pia kwamba noma kweli kweli, watu wanakula vibe. Huyu akaja akasema kwamba jamani muenjoy lakini mjue kufa kupo. Sasa ukiwa kwenye starehe kama hizi hakuna kutambua hilo. Kwa sababu kwamba wote walioenda hapo ni watu wazito. Kaweka emoji ya kunyosha mikono juu. Hamna bwana, kuna wengine wepesi. Sio kwamba wote walioenda hapo ni watu wazito, kuna wengine wepesi jamani. Huyu hapa akaja akasema kwamba niwe mkweli, Zuchu ana sura ngumu mno. Huyu akaja akasema kwamba tusipoteze muda, huyu dada ni mbaya jamani. Kwa sababu kwamba Zuchu ni dada ya Angelican, kwamba ni dada ya Angela Konde, wanafanana sana. Du, alichokiandika jamani huyu hii Angela Konde. Sasa pia kwamba uliwauliza waja kwa nini wanalazimisha Zuchu na Diamond Platnumz wasiwe pamoja, hakuna mtu atakupa jibu la maana. Lakini hapa alikuwa anamaanisha kwamba ukiwauliza waja kwa nini wanalazimisha Zuchu na Diamond Platnumz wasiwe pamoja, anasema hakuna atakayekupa jibu la maana. Walio wengi wanasema Zuchu haendani na Diamond Platnumz kwamba ni mbaya. Anasema sio kweli, mwanaume huwa na mtu mwenye uzuri. Anasema sio kweli, mwanaume huwa na mtu mwenye uzuri wa sura na shepu. Kila mwanae anajua anafata nini kwa mwanamke fulani. Jamani, huyu alichokiandika hapa ni havieleweki. By the way, alikuwa anamaanisha labda kwamba sio kweli kila mwanamke, kila mwanaume huwa na sio kwamba kila mwanaume kwamba si kweli mwanaume huwa na mtu mwenye uzuri wa sura. Anasema kwamba achaneni na mapenzi jamani ya watu. Mnatia kinyaa sana nyie kumpangia Mondi kuwa na mtu fulani. Mwacheni awe na mtu yoyote anayemtaka. Yakasema pia kwamba huyu kijana bwana karogwa sio bure, maana Zuchu hata endani naye hata kidogo. Eti Diamond karogwa sio bure du, ila watu. Huyu akaja akasema kwamba kweli mchagua nazi upata koroma. Anasema kwamba aisee, hii pisi ni mbovu na huo ndio ukweli. Kwa sababu kwamba watu wana makasiriko sana jamani. Sasa Zuchu ana ubaya gani jamani? Anasema kwamba haya, ila mtambue tu kwamba ana bahati ya kupendwa na star mkubwa. Yasa kwamba mtu wa makeup atafutwe kabisa aliyempaka Zuchu makeup. Huyu akaja akasema pia kwamba da, hebu Mondi amuoe huyu binti aisee. Anasema hayo mambo ya kumfutafuta jasho wakati hata barua ya posa hajatoa sio sawa. Kwa sababu kwamba kazuri sana kaka binti, anasema kwamba anasema hana vitu vingi.
Anasema kwamba ni kazuri sana haka kabinti, hana vitu vingi anavyopaswa kuwa navyo mwanamke, lakini kwamba ana vitu vingi ambavyo anapaswa kuwa navyo mwanamke. Hivi ana na hana watu wanashindwa kutofautisha. Yasa pia kwamba ni mbaya sana, ndio basi tu mwambie Mondi kwamba ni mbaya ndio basi mwambie Diamond akuoe wewe. Yasa kwamba Mondi sasa unavofuta jasho wewe uogopi. Anasema kwamba utafuta makeup zote. Anasema mbona unataka kumtia aibu. Yakasema kwamba Zuchu ana sura ngumu jamani. Anasema kawaida Simba akudharau sana. Yakasema pia kwamba mmemuona bikra wetu Seti Fibi na Divoice. Hebu mkae kimya tu, ila bikra nayo na natamba nayo. Kwa sababu kwamba huyu Zuchu bwana ashindwi kumregeza mtu kwa sekunde moja kwa sauti na hayo macho yake. Yakasema kwamba yani Zuchu bwana ni mzuri bila makeup. Akiweka haya madude jamani sijui anakuaje. Kwa sababu kwamba my favorite couple Miss Energy yupo. Kwa sababu kwamba mimi nilijua Diamond Platnumz harogeki. Anasema kumbe akapata kiboko yake bwana. Anasema kwamba chungu kimeiva, kapikwa kapikika. Anasema sasa huyu mganga hajaongeza material ya ndoa au? Anasema kwamba au wahusika wenyewe are not interested yet. Anasema kwamba anyway, anasema inaitwa life. Assalamu alaikum. Sasa kwamba katoto ka uswazi kamemuweza Mondi aisee, hapo achomoi, maana akimwacha huyo anasema kwamba anasema kwamba Rawasafi imekufa. Kwa sababu kwamba mbona kama haka kamama kamezeka uso. Anasema kwamba au ni kakubwa kwa Diamond Platnumz na hamsemi nini?